Wakati mwingine tena niko mbele zenu kwa ajili ya kuzungumza machache kama sio mengi sana kuhusu afya ya akili. Na tumekuwa na mlolongo wa vipindi na ninashukuru kwa jinsi ambavyo watu mnazidi kufuatilia na kuzidi kuhabarishana kwa ndugu wengine ambao vipindi vingine vya mwanzo hawakuweza kuvipata, lakini wanazidi kujiongea na kuzidi kutupa hamasa zaidi kuzidi kuelezana hizi habari. Mara ya mwisho nilizungumza mambo mengi, lakini niliongea kuhusiana na kuyumba huku kunasababishwa na nini. Na tuliona maisha yetu tumerithi vitu, tuliona maisha yetu tumekuzwa katika aina fulani ya familia na wazazi wenye aina fulani za tabia, na kwa sehemu kubwa tabia zetu zimekuwa ni yale mazingira ambayo tumekulia na watu ambao wametulea ndo tukachukua zile tabia. Kwa hiyo kama tulilelewa na watu wenye tabia za kutukana, watu ni wakali, wagomvi, hawana subira, basi na sisi tunachukua hayo matabia na kuwa ni sehemu ya maisha yetu, kwa sababu hawa watu ndo wamekuwa role model wetu. Hawa watu ndio right marker wetu, wakituambia kwamba hapa tunafanya vizuri, hapa tunafanya vibaya, wao ndo wamefanya hivyo. Na mwisho tulisema kwamba tabia yako mzazi, unavyoongea na mkeo, unavyoongea na mumeo, unavyomjibu, mnavyohusiana pale na watoto au mtoto naye ndo anajiweka kwenye hizo hizo level zenu. Familia yao hawa ni watulivu kwa sababu wazazi pia ni watulivu. Familia yao hawa ni wakorofi na wakali kwa sababu wazazi pia nao wana hizo asili za ukorofi na ukali. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na watoto makini, tunahitaji kuwa na watoto bora, kuzidi kuchochea vipawa ambavyo viko ndani yao, tunahitaji kuweza kuwalea katika namna nzuri. Kwa lazima sisi tu behave ili wao waweze kufuata huo utaratibu. Basi siku ya leo tunazidi kukaziana katika jambo lingine. Nataka tuangalie tofauti ya msongo wa mawazo na maradhi ya akili ni nini? Tofauti ya hivyo vitu viwili. Tofauti ya msongo wa mawazo na maradhi ya akili ni nini? Tofauti yake imekaaje hapo? Kwa tunasema maisha yetu ni risking and resilient. Maisha yetu ni stress and coping. Maisha yetu ni kuingizwa kwenye taabu na kujinasua kwenye taabu. Ndio maisha yako hiyo. Yanapokuwa nakitoka nyumbani asubuhi, kama natoka na gari au natoka na mguu, ni kwamba ninaenda kujianika kwenye hatari, naenda kujiingiza kwenye matatizo. Sasa kwa kuwa naenda kujiingiza kwenye matatizo, lazima niwe na namna ya kukabiliana na hayo matatizo ambayo nitakutana nayo huko. Ninakwenda kupanda daladala niende kazini, nitadaiwa nauli, lazima niwe na nauli. Ninakwenda mjini kazini, niko na gari yangu, lazima gari iwe na mafuta, gari iwe na jeki, gari iwe na vitu kadha wa kadha, tairi spare, simu yangu ni chaji, nikipigiwa simu nipatikane kidogo, simu iwe na bando. Kwa maisha ni stress and coping. Unapotoka unaenda kujistress. Sasa una coping mechanism, una njia mbadala ya kukabiliana na taabu utakayoipata. Simu itakuwa na vocha ya kupiga, utakuwa na uwezo wa kubadilisha tairi ili tairi moja likiharibika. Utalipa nauli ya watu au utasema nauli sina kondakta, utaeleweka. Maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo tunahitaji misuli ya kuweza kukabiliana nayo. Sasa upande wa pili, maradhi ya akili au mental disorder, tunasema ni ule uwezo wa kushindwa kukabili stress uliokumbana nayo. Na stress au misongo ni kitu cha kawaida. Watu wote tuna misongo duniani. Tukitoka barabarani tunakutana na foleni, yote ile ni misongo. Na utakuja kugundua hata barabarani wanatofautiana wale madereva kukabiliana na ile misongo. Kuna ambao watapiga honi, kuna wengine watatukana. Kwa hii misongo na sisi ipo katika maisha yetu, kuna foleni nyingi sana. Nilivyosemwa na bosi nimechelewa, nilivyosemwa na mke wangu, nilivyosemwa na mume wangu, nilivyosemwa na baba kama mimi ni mtoto. Hiyo yote inatupatia misongo. Namna ya kuibeba na kuimiliki tunatofautiana mtu mmoja na mwingine. Inawezekana ikatokea hata kwenye familia tumefiwa na mzazi, kuna mwingine litamsumbua sana, mwingine litamchukua muda mfupi kulielewa na kukubali kwamba hili kweli limetutokea. Kwa hiyo tunatofautiana. Kwa hiyo tunahitaji uwezo mzuri wa kukabiliana na misongo yetu ya kimaisha.
Tunahitaji uwezo mzuri wa kukabiliana na tafrani hizi za maisha ili tuweze kuwa bora kiakili kutosha kuishi maisha kulingana na vipawa ambavyo viko ndani yetu. Haya ndiyo mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza. Nikukaribisha wakati mwingine, tuzidi kujifunza zaidi na tufahamu mambo mengi kuhusu afya ya akili na namna ya kuweza kuiboresha kulingana na maisha ambayo tunaishi kila siku. Nashukuru sana, asante.